Nchini kujizatiti na kuanzisha biashara zitakazowawezesha kujitegemea na wala si kusubiri pesa kutoka kwa wanaume. Wakizungumza jijini Mombasa wakati wa kongamano la siku moja lililowaleta pamoja wanawake zaidi ya 400 na viongozi wao katika sekta mbalimbali, wadau wametaja kuwa kupitia biashara ambazo huenda zikaanzishwa kwa mtaji wa chini, wanawake wanaweza kujiendeleza kibinafsi na kuifaa jamii pakubwa bila kutegemea kufanyiwa kila kitu.
Tunataka kuona wakina mama wako wale wa kiwango wa chini, wale wa biashara ndogo ndogo, pia wakiingia mpaka hata kwa AGPO. Wakina mama mara nyingi unapata kwa AGPO wakina mama wanaenda wanapata tenda, lakini hawawezi wakaprocess hiyo tenda. Sasa unapata wanaume wale wako na kampuni kubwa kubwa ndio wanaendelesha hizo biashara, alafu wanawapatia pesa kidogo.
Kuna an existing revolving fund hii county imekuwa tangu the 1960s, na tuko na hizo rekodi, tuko na hizo pesa kwa bank. Ni mikakati imekuwa kati ya county na national government, imefaidi watu wengi from the 60s mpaka wakati huu.
Kwenye serikali kuna mambo ya SMEs. Na SMEs ni biashara ndogo ndogo ambazo zinasapotiwa sana na serikali. Kwa hivyo ukiwa na huo uwezo wako mdogo, tafuta hizo nafasi ambazo zimetajwa hapa kwenye QUID. Tafuta hizo nafasi, jiunge na wanawake wengine kufanya hizo kazi. Pia ningependa sana kuhimiza, usiwe tu mtu ambaye umetosheka na labda una kibanda chako cha kuku, labda unauza samaki. Tumia pia mitandao ya kijamii kuendeleza biashara yako.
Katika ile ile fungu kutakuwa na senti ambazo zitatengwa kando za kuwafunza zile biashara ambazo wale kina mama watakuwa wanataka kufanya, ili kwamba wakienda kufanya zile biashara waende kufanya zile biashara na ule uzoefu ama ujuzi ambao wamefunzwa kupitia fund ile.
Nayo gharama ya juu ya elimu chini ya